Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo, haiwezekani kesi irudi mahakamani kirahisi namna hiyo. Yaani mimi bado malengo yangu sijayatimiza, mbung'o ya Sam sijaila, yaani sijafanikiwa chochote kwenye hili nililolifanya, alafu kesi irudi tena mahakamani. Ili swala haliwezekani. Mbona kunaingia upepo wa ajabu mundani? Toba, Samu umekuwa mchawi?
Hapana, Shemtoi huyo.
Safi, mbuzi kafia buchani kwa muuza supu. Unatoa macho? Mimi hapa leo afe kipa, afe beki. Siachi Samu, lazima niimung'unye.
Mimi sikuelewi Bi Kachala, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimechanganikiwa, nimevurugwa kabisa hapa, sielewi. Shemtoi alinichukua akanipeleka sehemu ambayo haieleweki, sijui ni ya wachawi, walichonifanya sielewi, na kuja kujikuta nimedondokea hapa kwako. Na wewe unataka kuimung'unya nini?
Pole sana Sam kwa yaliyokusibu, lakini kwa upande mwingine nimshukuru sana aliyekuteka. Namshukuru sana Shemtoi, maana nafikiri asingekuteka wewe leo hii usingedondokea hapa kwangu. Sasa mimi nakwambiaje, leo hapa Samu hutoki bila sijaimung'unya.
Sasa wewe naye kuimung'unya nini? Unajua unanichanganya, unanivuruga Bi Kachala. Nimetolewa kwenye mazingira ya ajabu, mimi hapa akili yangu bado haiko sawa. Usiniambie mambo ya kuimung'unya. Unataka kuimung'unya nini sasa?
Usijifanye mtoto mdogo Samu, hunielewi. Unanielewa vizuri. Leo ndio siku ambayo nitatimiza lengo langu la wewe kukuleta hapa gerezani. Lazima nile mbung'o kwa kidole.
Nini sasa? Unataka kunibaka? Hebu acha upuuzi wewe Bi Kachala. Umeniharibia ndoto zangu jue. Umeharibu ndoto zangu kede kede. Halafu leo unataka kuniletea upuuzi? Hivi unajua mimi kuja hapa gerezani nimependa? Sijapenda. Kama wewe ulikuwa na malengo yako, sasa mimi nakwambia hayo malengo yako kamwe hayaji kutimia. Na ukijaribu kunigusa hapa leo ndani na kutoa kizazi.
Humo humo kwenye kunitoa kizazi Sam. Ntoe kizazi, ntoe tu, ila hapa Sam mimi nimekwambia leo hapa hutoki. Hutoki bila sijalamba mbung'o. Haiwezekani. Mimi nimehangaika wewe kukuleta hapa gerezani ili mradi tu uwe karibu na mimi. Leo unaenda kumtunukufuta mtu mwingine. Ah, we hilo swala limeniuma. Nakwambia leo Sam, kitovu changu nimekiacha nje, umekiona. Nimeshasaula Sam, hapa leo hutoki.
We bibi we. Kama hujawahi kupindishwa kizazi, basi endelea na upuuzi wako wa namna hiyo. Naomba unifungulie mlango niondoke.
Yaani huna bahati. Kama nilijua tu vile kwamba leo futa linadondokea chumbani kwangu, nimefunga mlango wangu vizuri na funguo nimeificha machokosi. Sam, sitafungua huo mlango bila sijala mbung'o.
Bi Kachala, fungua mlango, nitapiga mayowe, nitapiga kelele hapa, nijaze watu, niwaambie kwamba unataka kunifanyia kitu kibaya.
Usinitishe Sam, kama unapiga kelele piga. Piga hizo kelele. Halafu watu wakija hapa tuone ni nani kati yetu ataambiwa amekuja kumfanya mwenzake kitu kibaya. Maana wewe ndio umenifuata kwangu.
Sasa nimekwambia mimi nimeshuka hapa bahati mbaya Bi Kachala. Kwa hiyo nakuomba chonde chonde, naomba unifungulie mlango mimi niondoke, nirudi nikapumzike mwenzako, kichwa changu hakiko sawa.
Hata mimi mwenyewe leo kichwa changu hakiko sawa, nina upwipwi. Leo hapa Sam hutoki. Usinitolee macho Sam, habari ndio hiyo. Na nimepata barua kwamba mmerudisha kesi mahakamani. Sasa hilo ni tatizo kwangu. Sasa kabla lungu la hakimu halijanipiga kwenye kichogo, leo lazima ni ile mbung'o kwa ncha ya ulimi. Samu, leo hapa ndani hutoki.
Mimi ninachojua hapa ndani natoka na natoka nikiwa salama kabisa.
Aha, ngoja tuone.
Usifanye hivyo.
Na saula hivyo.
Usifanye hivyo Bi Kachala, usisaule.
Lazima leo lazima nilambe mbung'o.
Usivue nguo zote Bi Kachala bwana.
Leo naichapa.
Jiheshimu we bibi.
Leo lazima uichape.
Du, afande Mwantumu. Afande Mwantumu.
Samu, leo nakwambia unaichapa.
Mama yangu, du.
Leo lazima uichape.
Afande, mi bwana naona uchukue vijana mrudi gerezani mkaendelee kufanya shughuli nyingine, kwa sababu huyu bwana mdogo inaonekana kashaondoka, hayupo hapa. Naondoka ondoka yake mimi sielewi. Mtu anawezaje kutoka ndani hali ya kuwa mlango umefungwa kwa nje? Anawezaje kutoka kwa namna hiyo? Ndio nikagundua kwamba yule bwana mdogo ni popobawa, tena popobawa la kupitiliza. Sasa rudi gerezani, mimi nitabaki hapa kwa sababu ya kuichukulia uangalifu afya yangu. Nikiwa sawa tutarudi ili tuone tunafanya nini. Sawa mkuu, na hayo ndiyo maamuzi sahihi. Hatuwezi kuendelea kulandalanda hapa hospitali kumtafuta mtu asiyeonekana bwana. Nyoko, we bwana unapenda sana miseleleko. Haya, miageni manda. Unanitolea macho. Chukua askari wako miaga manda. Nyie askari, toeni vishundu nje hivyo tuondoke.
Yes, mkuu. Wezumbe, kama waandika talaka, wamwandikia huyu bibi yako. Mie taraka sipokei, Na kwetu sirudi. Hapa ndo nimefika. Nakwambia hapa ndipo nyumbani kwangu milele na milele. Kama nitaondoka hapa labda tugawane hii nyumba pasu kwa pasu. Zumbe, hivi unausikia huo udoko?
Nausikia.
Unausikiliza vizuri udoko nao usema huyu binti? Ndio maana mimi nakushauri kila siku wakati unakwenda kuoa Zumbe, angalau embu tafuta mwanamke ambaye umri wake umekwenda kwenda kidogo, anaendana na umri wako.
Nimeusikia.
Umeona? Sasa badala ya kuleta mke ndani, umeleta jenereta. Sio jenereta, kaleta memory card original. Hapa nitawaimbia kila wimbo, taraka haitoki.
Taraka yatoka.
Haitoki Zumbe. Acha kumfokea mumeo wewe. Mdomo utaota majipu huo ushindwe kuongea.
We muache.
Mdomo ukiota majipu nitaongelea kwenye kishundu.
Utaongelea wapi?
Kwenye kishundu. Aisha Kibinu. Ah, umekata hauitiki. Aisha Kibinu.
Bwana we,
Unyangishi. Yaani katika siku ambazo umenikela mjomba Nchumali, leo umepitiliza. Mimi nimekuletea mtu umgeuze kibwengo kama ulivyonigeuza mimi, wewe unamtorosha.
Isingewezekana bwana. Utanisamehe bwana mdogo, nisingeweza kumfanya yule bwana mdogo kibwengo kwa sababu mizimu imenikataza. Toka siku ile nilivyokugeuza kibwengo, mizimu ikasema nisirudie tena kufanya tukio kama lile. Kwa hiyo nisingeweza kufanya chochote. Nisamehe kwa hilo.
I can't. Siwezi kwa kweli. Siwezi kukusamehe mjomba Nchumali. Yaani hapa umenivuruga kuanzia kichwani. Kichwa changu kimevurugika, kishundu chenyewe kimevurugika, tumbo ndo shisheme hapa. Najishikia kudondosha nya.
Usifanye hivyo. Katika vitu ambavyo mizimu yangu haivitaki kabisa ni kinyesi. Kwa hiyo usifanye matukio kama hayo dogo, utaniharibia kilinge. Tulia, tulia bwana mdogo, sitaki kukufanya kitu kibaya kwa sababu baba yako kasema tukukirimu wewe tusikufanye kitu kibaya. Kwa hiyo na mimi usitake kunichukiza basi. Yale mambo madogo tu, nimemtoa yule bwana mdogo ili tubaki mimi na wewe tuzungumze kama wanaume.
Kwenye ishu ya kinyeshi usiniwekee mipaka mjomba. Mimi mwenzako kinyeshi ni 24 hours. Kwanza ngoja nisogeze vizuri utumbo wangu karibu.
Halo.
Hapa leo lazima panuke. Wewe umenivuruga.
Bwana usifanye hivyo dogo, mizimu haitaki.
Itataka tu.
Bwana we, mizimu yangu haitaki.
Itataka tu.
Usifanye hivyo na kuimbia ule wimbo wako. Wewe ni daktari, daktari wa mapenzi. Ai, daktari, daktari wa mapenzi. Ushawahi kuona wapi daktari anadondosha nya? Daktari wa mapenzi. Ai mama we, daktari wa mapenzi.
Sitaki, sitaki. Vaibu la wimbo huo kichwani mwangu lisha expire. Hapa nina vaibu la kudondosha nya tu. Lazima nichafue hali ya hewa. Ushanivuruga mjomba Nchumali. Kwa nini umtoe yule bwana mdogo hapa?
Basi sasa na tuliza jazba bwana mdogo, nitamrudisha. Nitamrudisha yule bwana mdogo, usifanye hivyo. Wewe bwana, mizimu yangu mimi kanuni yake kwamba haitaki harufu mbaya zaidi ya harufu ya udi pamoja na ubani. Sasa kwa nini wewe unataka kudondosha nya kwenye kilinge changu wewe? Jamani, ngondo haika haika haika, mizimu ya anataka kudondosha nya la saiti huyu.
Mizimu kuleni chuma hicho.
Mami. Alo we, acha.
Kula nyingine hiyo.
Acha we. Oh.
Kamata hiyo.
Kasharibu tayari.